Kutoka kokote kule unakokujua wewe, Tanzania nzima hii, mabinti zangu ni mabinti ambao kila mahala mtu anameza mate, anasema kwamba nani akupe binti anayesali pale Kikosi Kazi, nani akupe vijana wanaosali pale Kikosi Kazi, kwa sababu ni vijana waliotiishwa kutenda, kunena, kufanya kile wanayotakiwa kulifanya. Mwisho wa siku, kwa wamama, kwa wadogo, kwa vijana, kwa mabinti, wakipita mtaani wanamezewa mate, wanasema nani akupe uoe au uolewe na kijana anayesali Kikosi Kazi, hata kama hana nyumba, lakini kwa ile tabia tu anayofunzwa na baba yake ya kwamba simu yake imeokoka, moyo wangu utatulia. Nani akupe uolewe, uoe binti anayesali Kikosi Kazi? Lakini bila shaka mnajua, fuatilia vipindi vyangu vyote, sijawahi kuombea, sijawahi kuombea mchumba,
Ndio. Hujawahi kweli kweli kweli. Kweli kweli kweli.
sijawahi kuombea mchumba, lakini watoto wangu wanang'aa hivi wiki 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 wiki.
Ndio, ndio. Amen.
Haijalishi ulikotoka ulikuwa malaya, ukija hapa neno la Mungu linakuchonga. Ila huwezi ukaja hapa kama ulikotoka ulikuwa malaya alafu nikakuozesha leo leo au ndani ya wiki hiyo au ndani ya miezi 6 au ndani ya mwaka. Hapana, lazima Jehova akusafishe, atoe mangerekere yote, atoe kaswende yote, atoe kisonono chote, atoe maukimwi yote, akuchonge kwa neno lake mpaka ifike mahala uwe ni mtu ambaye mume wako pekee unamwona ni Yesu pekee. Hata nisipoolewa, lakini Jehova atatosha. Yesu na wokovu wake. Unaungana na Mtume Paulo anayesema ya kwamba hasha, nisione fahari kwa sababu ya mume, nisione fahari kwa sababu ya mke, nisione fahari kwa sababu ya mtoto, bali fahari yangu ni Kristo Yesu, naye amesulubiwa. Haleluya! Ndio maana hata ukiangalia kwenye mtandao hapa, kanisa langu hajulikani nani tajiri, hajulikani nani maskini, hajulikani nani ana gari, hajulikani nani ana nyumba, hajulikani nani kaoa, hajulikani nani kaolewa, hajulikani nani amezaa, hajulikani nani hajazaa, kwa sababu fahari yetu sio watoto, sio nyumba, sio mume, sio mke, bali ni Kristo Yesu, naye amesulubiwa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama ni mapya. Hebu nani angalia kwenye mtandao, nikuonyeshe mfano. Kabinti kama haka, unaweza ukajua kana watoto watano haka.
Hapana.
Haka unaweza ukajua kana watoto watano. Haya, kasimame na wako. Wamezidiana miaka zaidi ya 10. Unashindwa hata kutofautisha yupi ni yupi. Lakini kamoja hapo kana watoto zaidi ya watano, kamoja hapo akajazaa kokote, lakini ukituangalia hapo tunafanana kama mapacha, kwa sababu tukitoka tukiwa ndani ya Kristo Yesu tumekuwa viumbe vipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Fahari na heshima yetu si swala la una watoto wangapi, si swala umeolewa na nani, si swala la una gari ngapi, swala ni nani yuko pamoja nawe. Yesu wa Nazareti aliye juu ya fahari zote, heshima zote na tawala zote. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Hata manabii wa uongo akina Ba Yesu wanakodolea macho, wanakuambia kanisa la Kikosi Kazi, iwe ni wengi iwe ni wachache, ni moja ya kanisa bora zaidi duniani, lilo na watu sahihi zaidi duniani, lilo na watu wa maana zaidi duniani.
I said. Ndio. Amen, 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 amen.
Hawa hapa ili wanyoke, dakika yote wanaambia leta simu. Kwa mfano 1 2 3, mlio na simu leta hapa. Leta hapa. Leta hapa. Shikia unaziona? Niseme tumepangana. Leta hapa.
Unaziona hizi? Unaziona hizi? Hizi zote ninao uwezo wa kuzifungua. Ninao uwezo wa kuzifungua na kusoma message. Hebu sengeneza hapa sasa kangu. Sengeneza hapa sasa kangu. Sababu ya watoto wangu kuwa na mvuto ni hapa. Ona hii simu nimeifungua hapa. Ninao uwezo, haina password. Ninao uwezo wa kusoma message zote zinazoingia. Ana grupu timu chifu, ana grupu wanaofanya njia pasipo na njia kwenye WhatsApp, ana mwaki piano, unasoma hapa mawasiliano yake, jina la M-Pesa, Emmanuel Daniel Mwakipesile. Sawa. Sikuwa hewani siku tatu, namba ya M-Pesa. Nasoma hizi message hapa, nasoma hizi message hapa. Nasoma simu za watoto wangu zimeokoka, na ndio maana mtu yoyote akitaka kusali kanisa hili, akitaka kuoa mwanamke hapa, akitaka kuolewa na mwanaume hapa, anajua ni mwanaume ambaye atalala usingizi wote, anajua ni mwanamke ambaye atalala usingizi wote, kwa sababu anaokoka moyo, zinaokoka pesa, inaokoka simu, anaokoka akilini, anaokoka moyoni, anaokoka mdomoni, anaokoka mavazi, anaokoka matendo, anaokoka mwenendo, katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Sikia. Nimesoma hii, nimesoma hii. Na kusomea nyingine. Naingia WhatsApp. Naingia WhatsApp. Naanza na message ya kwanza imeingia kusoma. Maestro. Ni MS. Huyu binti kumgusa kwenye kosa alilokosea ni sawa na kugusa Samia. Unainukiwa kama nyuki hadi unabaki unashangaa. Hivi kaondoka kaacha ibada, na wapo wanaoona mimi nimekosea, na hii sio mara ya kwanza. Ukimkosoa tu cha moto unakiona. Ili ujue mimi nasoma message yoyote. Ulichangulia hapa, nasoma hivi. Nasoma hivi. Ulichangulia dada Margaret, dada naomba umnyoshee, umuonyeshe Daana man aliniambia, maana aliniambia nitume picha kwenye WhatsApp yako kwa sababu ya yeye hana. Sawa dada. Sawa dada. Hapa huoni message hapa. Sweet, tuonane jioni. Sweet, ninakufia, ninakuzimia, ninakuharibikia. Pumbavu, karibikia gereji. Mimi mchungaji, hebu kawaulizie simu, sina muda wa kusoma. Mimi mchungaji ninayesoma simu za watoto wangu, wanajijua anytime nitapitia. Anytime nitapitia simu zao, kwa sababu imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Haleluya. Unakuwa mtakatifu kwa mawazo, unakuwa mtakatifu kwa maneno, unakuwa mtakatifu kwa mwenendo. Popote ulipo una mashaka yoyote, unasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Haleluya. Wasogeze simu waonyeshe, kila mtu anachukua simu yake. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Usije ukadhani vimeelea tu, vimeundwa. Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni sopo. Linaosha, linasafisha. Kama baba alivyo ndivyo watoto wanavyokuwa. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Kama baba yangu alivyo mtakatifu, hali kadhalika hivyo ndivyo nilivyo mtakatifu.
Maana na mishetani yenu mnajaribu kila njia mulete madhara kwa Mbarikiwa, kwa sababu mnataka tufanane na Assemblies. Michungaji mitapeli, ninajilimbikishia mali lenyewe usiku na mchana, nimeweka mizee ya kanisa kulipigania, toa sadaka, mchungaji ajara, mchungaji. Kwani waumini wamekula? Kwani mchungaji ni mtu na nusu? Usiku na mchana. Mimi hapa umewahi kufuatilia kwenye mtandao, naona ni mzee wa kanisa limesimama linanitetea hapa. Baba ajara, baba ana suti, baba ana kiatu, baba ana gari, baba ana mafuta, baba ana nini? Pumbavu. Baba ana mafuta, kwani hao wana mafuta? Baba ana gari, kwani hao wana gari? Baba ana nyumba, kwani hao wana nyumba? Baba ana usafiri, kwani hao wana usafiri? Kwani iliandikwa mchungaji mwema hupata gari nzuri